Fika, lakini tuyaache twende Mombasa ambapo mwakilishi wa kinamama wa kaunti ya Makueni Rose Museo alishindia Kenya dhahabu katika mchezo wa darts kwa walemavu katika michezo baina ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inafanyika jijini Mombasa tunavyozungumza. Mwanaspoti Joshua Makori anatupa zaidi.
Makala ya 14 ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliingia siku yake ya 4 hii leo hapa jijini Mombasa, ambapo kumeandaliwa mashindano ya ulengaji shabaha ya darts. Mashindano haya ni ya wabunge ambao ni walemavu peke yao na yalijumuishwa katika mashindano haya yote katika miaka mitatu iliyopita. Kenya ilitamba upande wa kinadada ambapo Rose Museo aliandikisha ushindi wa alama 2-1 dhidi ya Laura Kanoshu wa Uganda. Na hii ilikuwa ni fainali kwa sababu walikuwa wawili tu, Rose na Laura.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini vile tuko wengi ilikuwa bado tuna ubaridi baridi kidogo. Alafu pia mazoezi ilikuwa sikufanya sana, ingawa tu mimi nina uzoefu wa kuchapa hiyo darts. Alafu kingine kilichangia pia ushindi ni kwamba tuliambiwa huu ni mchezo wa urafiki, yani si mchezo wa mashindano, ni mambo ya kuweza kuzoeana na kufurahikia kama Afrika Mashariki, kama Afrika na Mashariki na nchi zile zingine.
Kuhusu upande wa wanaume, raundi ya kwanza Tim Wanyonyi, mbunge wa Westlands, aliandikisha ushindi wa alama 2-1 dhidi ya Alex Bahati wa bunge la Yala na anatokea katika Jamhuri ya Rwanda.
Tukasema hatutakuwa tunaenda kwa hizi michezo kwenda tu kushabikia, tunataka pia tukifika huko tucheze. Na tukasema tukaangalia ni mchezo upi ambao unaweza wezesha sisi wote tunaweza cheza. Tukaona mchezo ya kwanza tunaweza cheza sisi wote ni huu mchezo wa darts, kwa sababu huo wakati wale watu wanatumia crutches, wale wanatumia wheelchair, wote wanaweza cheza.
Wakati huo huo, Mkenya Seneta George Mbugua alimshinda Balimwezo wa Uganda alama 2-1 katika raundi ya kwanza ya pambano lao. Kesho ndio itakuwa fainali kuu ambapo washindi watatuzwa. Ni kidundadunda kutoka hapa nje ya ukumbi wa Akademia ya Aga Khan jijini Mombasa, niite Joshua Makori.